Itaendaje? Mwezi gani utahitaji mtaji mkubwa? Mwezi gani kutakuwa na mapato? Tutakapoanza kuonyeshana hapa, ndipo utakapoweza kugundua kwamba ala, kumbe hata kuku mmoja anahitaji kuwa na kitu kama hiki. Lakini nimesema mapema kwamba mipango biashara yetu tulionayo mingi iko kichwani mwetu, haiko kwenye nini. Hata wewe hapo sasa hivi unayo na umeshalenga, baada ya muda fulani utakuwa mahala fulani na mtaji wako. Yaani kinachofanyika hapa ni kuweka katika nini? Maandishi. Yaani tunachokifanya, ndio maana nimesema mimi naenda kwa level fulani. Yaani hapa naweka vitu fulani vya msingi tuvielewe. Lakini tukienda kusema kwamba hii ni business plan ya namna fulani, kwa ndani ya siku 2 hatuwezi tukaiandika. Hata ukimpa mtaalamu wa kuandika hawezi kufanya nini? Lakini tunasema hebu tuweke vitu ambavyo ni vya nini? Vya msingi. Umepata elimu hii ikusaidie. Lakini tunapokwenda kufanya kama mazoezi, tunafanya mazoezi ili tufanye nini? Tuelewe tu kwamba hivi inaandikwaje. Uangalizi. Yale yote mambo ya msingi hakikisha kwamba yanafanya nini? Yanafanyika. Lakini inapofikia mwishoni unaanza kusema hii biashara inalipa ama nilitegemea italeta hiki, lakini kilichokuja ni hiki au ni zaidi ya hicho. Kuna mambo gani nahitaji niweze kuyaboresha na nini? Na ndio maana kuna umuhimu inapofikia mwishoni unajifanyia tathmini. Nimesema hivi, shida tulionayo, shughuli zetu zote ziko wapi? Kwa hiyo inapokwenda kuvurugika, kichwa ndio kinavurugika na chenyewe. Lakini ni vizuri wakati fulani kuvianza kuviweka vitu vyetu, na hii ambayo nayokwenda kuifanya ni ya karatasi chache tu, ya chache tu, inakuwa kwako kama nini, rejea namna ambavyo unaweza ukaitumia. Jamani, mmenielewa hapo? Tumegundua ile tofauti ya kusema na kwenda kufanya biashara hii au kuanzisha biashara hii, matokeo yake kumbe sio kwenda kufanya. Unapaswa kwanza uketi, utengeneze, uangalie mazingira, haukuwa sehemu yoyote ile. Wao wamekaa na kukubaliana kama tulivyofanya ule mchakato wa kuanzisha kwamba tuanze na biashara ipi. Tayari wao wameshakubaliana. Lakini ni kwa nini nimewaweka katika makundi yenu? Nimewaweka katika makundi yenu kwa sababu tayari mna shughuli ambayo mnayoifanya. Kama mnazo mbili tatu, bado mnaweza mkaangalia kwamba sasa hebu tujaribu kwa kujifunza tuiandikie angalau hii moja. Ndio maana nimekupa hiyo karatasi. Sasa unaangalia mradi ni ule mradi, tunafikia mradi gani? Sijui ufugaji kuku, sijui ufugaji ng'ombe, sijui nini, kitu kama hicho. Tuko pamoja? Alafu jina la kikundi. Kikundi mnafahamu nyinyi wenyewe, unaweka pale au la biashara yenyewe husika. Kuna utangulizi wa mradi. Maneno machache yanaweza yakaandikwa hapa katika ule mradi mnaokusudia na ambao mnaufikiria katika kuendesha. Alafu lengo la mradi liko pale. Haya ni mambo ambayo kama mlianza mnajua lengo lake ni nini, na mkakati wa utekelezaji wa lengo. Ili kufikia lengo ni mambo gani yanayotakiwa kufanyika, yanaweza yakawekwa pale, na mpango wa uzalishaji wake ukoje. Uzalishaji wetu utakuwa sijui kwa mwezi, kwa nini, na mambo kama hayo na mengine tunaweza ukayaandika pale. Lakini mpango wa masoko, mpango wa masoko nimesema sasa, kama kuna bidhaa zaidi ya moja inayozalishwa, kwa mfano mtu anapozalisha kuku wa mayai, anapokuwa na kuku wa mayai atakuwa na mayai, lakini baadaye atakuwa na nani? Na kuku. Sasa bidhaa sijui ni kuku, wateja ni wateja gani hao sasa? Ni wa hotelini, sijui tuko pamoja au sijui nini, utawaandika hapo mahitaji na wanachopenda wateja. Kama ni mayai, si wateja wanapenda mayai gani?
Yenye kiini cha njano. Si tuko pamoja? Sasa kama unaandika kitu kingine, kama ni maziwa, wanapenda maziwa gani? Mepesi, mazito, vitu kama hivyo. Washindani wako unazungumza pale, unaandika wale ambao unafikiria kwamba ni washindani unao wafahamu. Kama wako ni wanavikundi, kama ni mtu mmoja mmoja, unajaribu kuelezea.